Hata yawe magapi, hakuna kitu itakutingiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna kitu hata moja itakutia hofu, kwa sababu unajua aliyekutangulia, aliyekuongoza ya kwamba katika nchi ya Kanani ile yote tumeambiliwa katika hii mwaka lazima tutapata.
Amen. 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 Amen.
Haijalishi kama imefika mwezi wa 9.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haijalishi imebaki miezi ngapi, ila tu tunajua ya kwamba ile nchi ya Kanani tuliabiriwa katika hii mwaka lazima tutaipata.
Amen.
Bwana Yesu Na hii wiki nimekuwa nikijifunza katika ile somo tulifunzwa Sunday ya kwamba kuna mambo mawili nilikuwa ninaomba, ati ya kwamba kuna Vashti aliyekalia kiti yangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo ndio ninaondolesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana amekalia kiti yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na pia Hamani anayekuwa amesimamisha vita zote ashindwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Hivyo tu ndivyo ningewaombea jioni ya siku ya leo, ya kwamba muwe na moyo wa ushujaa na muwe hodari.
Amen. Wa ushujaa. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na tafakari kuhusu mtu hodari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama usaiona mtu anakanyaga kama amejisikia.
Amen.
Huyo mtu hakuna kitu kingine amejibakisia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakanyaga akijua mimi ni mtu hodari.
Amen.
Na huyo mtu ako na moyo wa ushujaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata sisi nikiomba, tukitoa ushuhuda, tuwe tunatoa ushuhuda tukijua ya kwamba ati aliyetutangulia na tulie na yeye na mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache kuangalia nyuma. Kwa sababu Musa, Joshua hakuanza kusema ati sasa Musa amekufa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, lakini kwa sababu ya nini? Alikuwa amesha andamana na Musa.
Amen.
Na alikuwa anajua na anatambua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama vile tunaandamana katika hii fellowship na tunatambua huyu Mungu ya kwamba ni Mungu aliye uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wakati Joshua aliambiwa sasa ni wewe, amuka na mkaendelee na safari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye Joshua hakuangalia nyuma.
Amen.
Akianza, hakuna mahali tunasikia Joshua alilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mahali tunaambiwa ati Musa Joshua alienda kuomboleza.
Amen.
Hapana, alijua ya kwamba ule Mungu alikuwa na Musa ni Mungu aishie milele.
Amen. Amen. Amen.
Na ni yeye ameniteua siku ya leo ili niweze kuendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa sababu tunasemaga katika kuna hivyo ya Kikuyu inaibangwa, hakuna nyungu ya Mungu inakosaga wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye hujipakulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe ndio hujitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema leo hii Jogonani yeye atahubiri Sunday.
Amen.
Unakuta amepewa ushujaa na anasimama na anahubiri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Amekuwa hodari na ako na moyo wa ushujaa.
Moyo wa ushujaa. Amen.
Hiyo ndio nitawacha nayo jioni ya siku ya leo.
Amen.
Ya kwamba mjue ati hamukutoka nyumba zenu bure.
Amen.
Mko na moyo ya ushujaa.
Ushujaa. Amen.
Na mko hodari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kujua vita zote mnapigana, nyinyi si watu wa kushindwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata zikuwe aje, kwa sababu nilikuwa naangalia hata Joshua alikuwa anapatana na mashida. Ukiendelea kusoma katika kitabu ya Joshua, kuna zile mashida alikuwa anakutana nayo.
Amen. Amen.
Lakini nilikuwa naona ni kama vile mtu anakuaga na last year. Sasa Joshua alikuwa anakaa na kubaka, oh, niko shujaa na niko na moyo wa niko hodari.
Amen. Ushujaa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sioni hata moja yenye inaweza tuma nishindwe na hii vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna na masaa ya kukaa ati nianze kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kusimama nikiwa hodari na moyo wa ushujaa na kupigana na hii vita.
Amen.
Bwana Yesu Haijalishi ni vita za kazi, haijalishi ni vita za katika maisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata haijalishi katika ati ni fellowship watu nini, hapana.
Amen.
Ile kitu inahitaji.